Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tuombee amani ya nchi yetu, na hapa manispaa ya Kahama tunategemea sana viongozi wetu wa dini, muendelee kuhamasisha maadili mema kwa vijana wetu, kwa vijana wetu wote, wawatii viongozi wao wa dini, watii mamlaka za serikali, kwa sababu kipindi hiki tunahitaji umoja kuliko kipindi chote ambacho tumekuwa tukiishi. Niwaombe sana ndugu zangu katika imani, sisi viongozi tunawategemea sana, na mnapotupatia moyo tunafarijika sana, na sisi tuko tayari kusikiliza, kupokea mapendekezo na ushauri, na tukayafanyia kazi na tukashare na viongozi wetu mbalimbali kwa lengo la kuunganisha umma na tuweze kufanikiwa zaidi.
Lakini yote kikubwa ni vijana wawe na dini tu. Ukishakuwa na dini utaridhika alipokuweka wewe Mwenyezi Mungu. Ukishakuwa na dini, kile ambacho mwenzako anacho utaona kapewa na Mungu. Ukishakuwa na dini, hata kiongozi utaona kawekwa na Mungu. Ukishakuwa na dini, hutakuwa tayari kuharibu mali ya mtu yoyote, madamu tu una dini. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu alete taufiki na
Amani ni kitu muhimu sana. Usishikiwe akili na mtu. Ukiambiwa jambo lifikiri kwanza, usiingie kichwa kichwa. Zamani tulikuwa tusoma vya vitabu vya wanyama. Mbwa mwitu aliingia kwenye kisima. Vile vitabu vina mafundisho, ingawa naona kama wanyama. Alipoingia kwenye kisima, akaja ni mtoto wa mbuzi, ndio anatazama kule chini. Sasa akapita mbwa mwitu juu, anamtazama, anataka amle, anakupa maneno mazuri mazuri, maji matamu, teremka ili tuje kunywa wote. Basi sasa yuko chini, ambapo njoo juu huku bwana, kwa nini unabaki kwa saa? Maji matamu, mimi sitaki kuteremka. Kwa hivyo mbwa mwitu akapata ile sitaki kuteremka, ndio kapata ruhusa ya kuteremka ili akamtafune, akateremka. Teremka kwenye kisima, mtoto wa mbuzi akaruka katika mgongo wa mbwa mwitu akatoka nje. Sasa mbwa mwitu akasema, mbona unaondoka bwana? Mtoto wa mbuzi anamtazama, akamwambia, wewe baki huko huko bwana. Kana min alwajibi alaika an tufakira fi sururi qabla nuzul, ilikuwa wewe ufikirie kupanda kabla ya kuteremka. Yule mbuzi yuko kule chini, nikiteremka nitapanda vipi huku juu? Ndo anamwambia sasa, ilikuwa wewe ufikirie kupanda kabla ya kuteremka. Akamwacha pale. Sasa ndio sasa hivi ufikirie kupanda kabla ya kuteremka. Ukiambiwa jambo fikiria mwisho wa jambo hilo. Sasa hivi kuna watu wengi wameshachatuka, hawana hela, wana matatizo. Sasa anakujia wewe kwa maneno mazuri, wewe unaingia tu bila kufikiri. Kwa hivyo tuwe makini sasa hivi na kila anayetuambia jambo la kufanya vurugu, baada ya hapo tumuombe tu Allah Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki, tuijue kwa ni haki tuweze kuifuata, na atuoneshe batili tuijue kwa ni batili tuweze kuepuka.